Karibu KOA TV.
Najua nakuudhi, huyu wa sasa amekuzidi.
Wimbo unaosikia hapo ni wa Barnaba Classic akimshirikisha Diamond Platnumz, unaitwa Salama. So ni wimbo ambao ni mzuri kweli kweli katika industry ya mziki wetu wa Bongo Flava, na sasa hivi unashika nafasi ya kwanza katika Bongo Traps pale YouTube. Ngoma ambazo zina trend pale YouTube inashikilia nafasi ya kwanza, lakini kumekuwa na maneno mengi kwamba wimbo huo wa Barnaba Classic pamoja na Diamond Platnumz wameukopi kutoka kwa Hanstone, na kuwekea hapo uweze kusikiliza Hanstone.
Mwenzako ananitumia meseji na najibu amefo.
Ukizisikiliza vizuri hizo ngoma utajua kama zinashabihiana, kwa sababu Hanstone alitoa wimbo huo ilikuwa ni Januari 25, lakini Diamond Platnumz amekuja ametoa wimbo huo Mei 5. So unaona hapo Hanstone ametoa mwezi wa 5, lakini mwezi wa kwanza, lakini Diamond Platnumz amekuja ametoa mwezi wa 5 akiwa ameshirikishwa na Barnaba. So watu wengi wamekuwa na maneno kwamba wamekopi melody ya wimbo huo wa Hanstone ambao Hanstone alimshirikisha Aslay, na wimbo wenyewe unaitwa Tumeachana Salama. So ukiangalia hata title yenyewe by the way inafanana, kwa sababu wimbo wa Barnaba Classic pamoja na Diamond Platnumz unasema Salama, lakini pia wimbo wa Hanstone pamoja na Aslay title yake inasema Tumeachana Salama. So huku utaikuta Salama na kule utaikuta Salama. So ni ngoma ambazo watu wengi wameanza kujiuliza, Diamond Platnumz akiwa pamoja na Barnaba Classic wameshindwa kwa ubunifu mpaka waka copy hadi jina la wimbo, lakini pia wameenda mbali zaidi, wamekopi hadi melody. Lakini pia kwa upande wa Hanstone ameamua kushusha nondo na message ndefu kabisa katika mitandao ya kijamii, hasa katika upande wa mtandao wa Instagram. Pale ameshuka waraka mrefu sana kama message tatu au nne fulani hivi ambazo zimekuwa ni ndefu kweli kweli, akisema kwamba alivyokuwa chini ya lebo ya WCB aliweza kuandika nyimbo nyingi sana kwa nguli wa mziki wetu wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Akaenda mbali zaidi na akataja baadhi ya nyimbo ambazo Hanstone amemwandikia Diamond Platnumz na zimeweza kufanya vizuri sana, lakini pia akasema pia amemwandikia hata Zuchu baadhi ya ngoma kama ile Nobody ambaye alimshirikisha Joy Boy kutoka pale nchini Nigeria. So maneno yamekuwa ni mengi kweli kweli katika mitandao ya kijamii wakisema Hanstone anatafuta huruma kwa wananchi ili ya mziki wake uzidi kwenda mbali zaidi, na ukizingatia Hanstone amekaa miaka 5 ndani ya lebo ya WCB, lakini hajaweza kutolewa licha ya kusainiwa miaka 5, lakini hajaweza kutambulishwa pale WCB.
Lakini badala yake akatambulishwa Zuchu. Na ukizingatia Zuchu ametambulishwa katika lebo ya WCB mwaka 2020 ambapo aliweza kuachia EP yake ya kwanza ya Mzuchu ambayo ilifanya vizuri kweli kweli katika digital mbalimbali za kuuzia muziki wa Bongo Flava, lakini pia katika mitandao mbalimbali ya kijamii nyimbo zake ziliweza kupendwa sana. Ndio safari yake iliweza kuanza hapo akiwa chini ya WCB, huku Hanstone akiwa anaendelea kusota pale pale WCB. Lakini aliandika katika maandishi ambayo aliandika katika upande wa Instagram pale kwenye posti za kawaida, analalamikia lebo ya WCB inabidi imlipe kwa sababu imempotezea muda. Ifahamike kwamba Hanstone amekaa ndani ya lebo ya WCB takriban miaka 5 na hajaweza kutambulishwa. So ni kitu ambacho kinamuuma sana Hanstone kwamba inawezekanaje kukaa miaka yote 5 hiyo na asiweze hata kusainiwa au kulipwa fidia zake ambazo kwa kukaa pale WCB. WCB ndio lebo kubwa barani Afrika, ni miongoni mwa lebo kubwa barani Afrika, inashika nafasi kama ya tatu basi ya nne. Ya kwanza ni DML ambayo DML, pia Mavin Record, na pia lebo nyingi sana ambazo zipo hapa barani Afrika zinafanya vizuri, na lebo ya WCB ni miongoni mwa lebo ambazo zinafanya vizuri hapa barani Afrika. So Hanstone anazidi kulalamika katika mitandao ya kijamii, lakini watu wameweza kumkosoa Hanstone kinoma noma katika sehemu ya comment section, wengine wakisema kwamba Hanstone hakustahili kulalamika hivyo au kumlaumu Diamond Platnumz kwa sababu hata yeye pia anaonekana ana kiburi, hataki kufuata masharti ambayo WCB wamempa au anatakiwa wayafuate. Ndio maana waliona wasiweze kumtambulisha kama msanii wao pendwa ndani ya WCB. Lakini Hanstone anazidi kuachia mikwaju back to back alivyojitoa WCB, na nyimbo zake kwa kweli zinafanya vizuri, zinaingia hadi trending. So uone namna gani alivyokuwa anakubalika na mashabiki licha ya kwamba hajaweza kutambulishwa katika lebo kubwa ya WCB. Je, just imagine angetambulishwa katika lebo ya WCB, unadhani Hanstone angekuwa ni msanii wa aina gani? Huenda angekuwa ni msanii ambaye ana mapokezi makubwa sana hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu Hanstone anajua kuandika. Hanstone ana melody nzuri sana anapokuja kwenye swala zima la kuimba. Kama ikumbuke ile ngoma yake ambayo ngoma aliyoshirikishwa na Mawasama ambayo inaitwa Yokote, Hanstone aliimba vizuri sana, ambayo aliweza kumfanya atambulike vizuri hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu ndio ilikuwa ni new generation kwa kipindi kile, ambaye alionekana kwamba anakuja kwa kasi kweli kweli, na hata nyimbo zake ambazo alitoa mwaka huo 2018 ziliweza kufanya vizuri sana, kwa sababu Hanstone alikuwa kwenye peak kweli kweli katika muziki wetu wa Bongo Flava. Ndio kitu ambacho kilifanya lebo ya WCB iweze kumtafuta Hanstone na kuweza kukaa naye mezani ili waweze kuzungumza au kumsign rasmi katika lebo hiyo ya WCB ili aweze kuleta impact kubwa katika muziki wetu au kiwanda chetu cha muziki wa Bongo Flava. Lakini mambo yakawa ndivyo sivyo, Hanstone hajaweza kusainiwa ndani ya lebo ya WCB. Ili iweze kusainiwa katika lebo ya WCB na kutambulishwa, kwa kuna vitu vingi sana wanaviangalia kwenye upande wa nidhamu, ndo kinakuwa ni kitu pekee ambacho wanaangalia sana. Pia uvumilivu, namna unavyoweza kuvumilia mambo. Ndio maana hawakusaini, ukishaingia WCB hawezi kusainisha hapo hapo na kuachia, wanabidi usubirishwe kwa muda fulani, wapime kiwango cha uvumilivu ili waweze kujua huyu msanii tunaye kuwa anamtambulisha, je, ana uwezo wa kuvumilia hata akiwa anapitia changamoto, je, ana uwezo wa kuvumilia? Lakini pia wanapima uwezo wake wa kuandika na kudeliver message kwa watu, ndio kitu ambacho WCB wanazingatia. Hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification. Pia unaweza ukashusha mtazamo wako ni upi katika sehemu ya comment section, tuone una mtazamo gani kuhusiana na hichi ambacho Hanstone anakipitia au amekiandika katika mitandao ya kijamii. Jina langu ndio KOA TV, tukutane wakati ujao katika masuala ya kisiasa pamoja na masuala ya kiburudani. Bye bye.